Kun kaghaithin idha aqbala istabshara bihi nnasu wa idha hatta nafa'ahum wa in rahala dhalla atharuhu fihim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu zangu, mimi la kuzungumza leo kwenye eneo hili, tumuige mwalimu wetu katika harakati mbalimbali kwa ajili ya kutetea Uislamu, kwa ajili ya manufaa ya jamii na mengine mengi ambayo nyinyi mnayajua. Kama alivyoeleza mwalimu wetu Ramadhan, kama kila msikiti kuna maji na ni mchango wake, ima amechangia kwa kauli, kwa ushauri, ana manufaa kiasi gani? Watu wangapi wanakunywa maji hayo? Watu wangapi wanachukua udhu kwa maji hayo? Watu wangapi wanafua? Kun kaghaithin, iwa wewe kama mvua. Kun kaghaith, kuwa kama mvua katika manufaa. Kun kaghaithin idha aqbala istabshara bihi nnasu. Ajabu ya mvua, watu wakianza kuona kama hivi yaja hivi, imetengeneza ile sura yake, watu wanaanza kufurahi. Hapo bado haijanyesha hapo. Kun kaghaithin. Na hivi ndivyo alivyokuwa mwalimu wetu. Kun kaghaithin idha aqbala istabshara bihi nnasu. Ikianza kutengeneza sura kama hivi, watu wanaanza kufurahi wallahi. Wa idha hatta naf'ahum, na ikinyesha inawafaa sana. Watu wanalima, watu wanaotesha, watu wanapanda miti ya matunda, miti ya vivuli. Lakini si hivyo tu, wa irrahala, ikishakatika ile mvua, dhalla atharuhu fihim, inaendelea athari yake wa hao mabwana. Hivi ndivyo alivyokuwa mwalimu wetu. Ni waombe wote waliohudhuria hapa tumuige mwalimu wetu ili nasi tuweze kupata manufaa kama yale ambayo yeye na imani asilimia zote atanufaika nayo sana. Kun kaghaithin idha aqbala ala nnasi istabshara. Kun kaghaithin idha aqbala istabshara bihi nnasu wa idha hatta nafa'ahum wa in rahala dhalla atharuhu fihim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.